Kwa muonaji, maana mtu aitwaye sasa nabii hapo zamani aliitwa muonaji. Muonaji ni mtu ambayo kama mimi hapa ni muonaji, naweza kuona matatizo wewe mama ulio nayo yataenda kukua baada ya miezi miwili. Kazi ya muonaji ni kuona na kusaidia. Bwana asifiwe sana. Hebu mpigie Yesu makofi zaidi. Ni muonaji, anaona na kufanyaje? Na kusaidia. Hapo unajua tumeanza kule juu na tungoja tushuke sasa tuangalie walioenda kwa nabii walifanikiwa nini, na nyinyi mliokuja mtafanikiwa nini. Hatutaki wewe uchezecheze tu hapa alafu unaondoka unaenda kuwa maskini tena. Hapana. Inatakiwa utoke hapa una amani. Ukienda kesho kazini unapiga hela. Ukipiga hela, nimekufundisha unatoa nini? Nyinyi mnatoa nini? Sema kwa sauti. Nimekufundisha jana unatoa nini? Unaleta wapi? Hapa. Unamwambia Mtume Joshua, Nabii Joshua, naomba mimi nimepata 500,000, 50 yangu hii hapa fungu la 10. Lakini sitaki nipeleke watoto wangu hospitali. Sitaki nione kuku yangu inakufa. Kama kideri ikipita, lazima umdai Joshua. Kwa nini kideri ipite ikaua kuku? Angalia hivyo, lazima umdai huyu. Kwa nini kuku anakufa na nimetoa fungu la 10? Nataka nikufundishe kwa nini unamdai. Kwa sababu mtumishi wa Mungu anakushauri kiroho na kimwili. Ukija hapo unamwambia nina kuku 20. Kitu cha kwanza anakufundisha kuna kinga ya kuwapa kuku wasife. Hajakushauri, unaenda unanunua kinga 9,000 unaweka kwenye chuti, kuku wote wanakuwa salama miezi 3. Hakuna ugonjwa unaingia kwenye kuku yako. Kwa hiyo ugonjwa inakingwa, mchawi anakingwa. Kwa hiyo sisi tuko kwa nafasi yote kushauri kimwili na kiroho. Sasa kuna mtu anafuga kuku lakini hajui dawa kuku ipo. Hajui. Sasa kuku zikizaliana hamna inayekufa, wewe unafurahia tu kanisa, unafurahia umeweka dawa kwenye macho ya kuku, kuku anaendelea, wengine wanakufa, wewe wako kwa afya hata siku moja. Mtu anakuja kwambia mama fulani, hivi umewapa wakoko nini jamani? Naomba twende kule kwa Joshua ndiye anajua dawa. Hujampata mtu aokoke hapo. Kwa hiyo tunashauri kimwili na nini? Hata nikiona wewe ni mchafu lazima nikwambie mama, hiyo uchafu hatutaki. Tunaomba uoge kwa sababu unamdhalilisha Yesu. Si ndio hivyo jamani? Hapa ni kila kitu. Bwana asifiwe sana. Sasa tutaenda kusoma habari ya mwonaji kuanzia mstari wa 6.
Samueli wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 6.
Sawa, karibu.
Naye akamwambia,
Anza mstari wa 5. Hata walipofika,
tuanzia mstari wa 5.
Sawa.
Hata walipofika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye, haya na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari za punda, akatufikiria sisi.
Ndiyo. Ndio.
Mstari wa 6. Naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tunayoiendea.
Unasikia? Akasema kuna mtu kwenye mji huu Magugu, akitueleza, anaweza kutueleza habari ya safari, habari ya maisha yako. Huyo mtu haendi kukupa pesa, lakini ana mamlaka ya kukupa pesa katika ulimwengu wa kiroho. Maisha yako yanaanzia kiroho. Akikuambia nenda kafanikiwe, lazima ifanikiwe. Akasema mtu wa nini? Hebu sema kwa sauti, wa Mungu. Sema mtu wa Mungu.
Mtu wa Mungu.
Mtu wa Mungu ni Mungu anamtumia. Akisema stop, stop, ni Mungu amesema pale, kwa sababu Mungu anamtumia yule mtu.
Tuambie, kwa sababu wakina Sauli, babake Sauli alikuwa anaitwa Kishi, alipoteza punda. Alipopoteza punda akawatuma vijana kwenda kutafuta nini? Punda. Punda amekosekana, ameenda Israeli, ameenda wapi? Ameenda Pakistani, mpaka kule nilikoenda juzi, nenda Pakistani huko. Hakupata. Sasa Pakistani iko karibu na Israeli. Hakupata. Walipofika kwenye mji wakasema kuna mtu mheshimiwa. Hebu sema mheshimiwa. Kwa hiyo sio unakuja tu orera orera, huyo mtu ni mheshimiwa. Akikwambia jambo lako linatimia, akisema jambo lako linafanikiwa, akikwambia safari yako itafanikiwa, akiamua kusema baraka kwako, baraka zitakuja. Hata usiposhangilia mbingu zimesikia. Uzuri tuna tofali ambayo haijapigwa plasta, kwa hiyo zenyewe zitaongea. Kama upigi makofi, zenyewe zitapiga makofi. Au nataka kuniambia, angalia ile mti pale, angalia ile mti pale. Hebu shangilia, angalia ile mti kule. Inafanyaje? Inashangilia. Wewe nyamaza, kushangilia kwako ndio baraka yako. Akasema kuna mtu wa Mungu akisema jambo lolote litatokea, lakini huyo mtu ni mheshimiwa, sio mtu wa kawaida. Haleluya. Twende huko, atatuambia habari ya safari yetu. Mstari wa 7. Ndipo
Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda tumpelekee mtu huyo kitu gani? Maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu. Tuna nini sisi?
Tuna nini? Lakini wewe leo unasema tu tumepewa bure, twende bure tukaombewe. Lakini anauliza tuna nini tumpelekee mtu wa Mungu? Maana yake ile sadaka yako ndio inasema habari ya safari yako. Hatukiendelea kusoma hapa, amesema tuna nini ya kumpelekea? Iwe ni chakula, leta. Iwe ni mbuzi, leta. Iwe ni sadaka yoyote ya pesa, leta. Tumpelekee nini? Kwa sababu sadaka ndio inasema njia yako.
Ongeza makofi kwa Yesu Kristo na shangwe za kinabii. Haleluya.
Sasa wewe ndio kila siku tupu tupu, na utakuwa tupu mpaka mataifa nasema huyu mama ameokoka, mbona hata sabuni ya kufulia nguo? Wanakushangaa. Kwa sababu gani? Unaenda tupu kwa Mungu kila siku tupu, hamna sadaka unayetoa kwenye madhabahu. Wangapi wanataka kupendeza? Hebu anyoshe tu mkono anayetaka kupendeza. Kama unataka kupendeza usinyoshe mkono. Unataka kupendeza? Wangapi wanataka kupendeza? Si wote. Sasa kwa Mungu lazima ukitaka kupendeza upande kitu ili uweze kupendeza. Utapendeza bure? Haya, niambie, kama una mchumba wako hakununulii mafuta, utapendeza? Na kama akikununulia mafuta utampenda umpende? Ndivyo Mungu alivyo, rafiki. Na ndio maana amesema, ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, hebu sema angalia, weka nukta, koma, angalia, kama tukienda koma, tumpelekee mtu yule kitu gani? Maana chakula kimeisha kwenye vyombo vyetu, wala hapana zawadi kumpelekea mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu tuna nini? Tuna nini? Ili tupelekee mtu wa Mungu sisi tuna nini? Hebu sema sisi tuna nini?
Sisi tuna nini?
Mstari wa 8. Yule mtumishi akamjibu.
Yule mtumishi akamjibu Sauli akasema, tazama, mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha.
Ndio. Yeah.
Nitampa mtu huyo wa Mungu fedha hiyo, atuambie njia yetu.
Yaani nikimpa tu, eleza njia yangu hapo. Sasa unakuja kanisani, una gogoro yoyote, unataka ubarikiwe. Amesema mmetoa bure, twende bure. Kuna bure gani? Lakini hapa kwenye Biblia inazungumza kwamba ile shekeli ndio itasema habari yako.